Tumekuwa na topic ya menopause, very interesting. Vile watu wana respond kwa kweli, nimegundua kwamba tunahitaji kuendelea kuongea, na nataka niongelee eneo la afya ya akili kipindi cha menopause. Hichi ni kipindi ambacho unakosa focus, unakosa kujiamini, unakosa kujipenda, unakosa furaha. Na hii nadhani ni kwa sababu mabadiliko makubwa ya hormone. Depression imekuwa ni sehemu kubwa sana kipindi cha menopause. Na kwa wanaume kwenye eneo la andropause pia wao hawajaachwa nyuma. Kukosa focus, stress, hasira ni sehemu ya hichi kipindi. Bahati mbaya sana tumekuwa hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na hichi kipindi. Mpaka utakapo experience na uwe na uelewa utajua, ah, kumbe ni serious. Ni serious. Kwa sababu pamoja na kwamba nimepata nafasi ya kusoma, lakini mimi nime experience. Unaona kama maisha yameisha, maisha yamebadilika, sio wewe yule uliokuwepo na haujui kama utarudi kuwa wewe. Naomba niseme jambo moja. Inawezekana kurudi kuwa wewe, lakini sio kama ulivyokuwa kijana. Yaani hauwezi kurudi miaka 20 au miaka 25, ila unaweza kurudi kwenye afya yako na unaweza kukaa vizuri. Cha msingi kabisa, narudia tena hichi kila siku, usitreat menopause kama ugonjwa, treat menopause kama transition. Na hii transition inataka ubadilishe chakula, ubadilishe mfumo wako wa kulala, ufanye mazoezi, utumie mwili wako, kwa sababu unaongezeka uzito hata kama hauli. Yaani utagundua unaongezeka uzito hata kama hauli. So fanya mazoezi, fanya activity, tumia mwili wako. Na hata kama unaona unaongezeka uzito, usifosi kutumia madawa kupunguza uzito. Badilisha mfumo wa chakula, balance hormone. Key hapa kwenye hii transition ni estrogen kwa wanawake na wanaume ni testosterone, kwamba mwanamke anatakiwa kubalance progesterone na estrogen, kwa sababu kipindi hichi estrogen inakuwa ina dominance. Hapo natafutaga Kiswahili chake sijakiweka vizuri. Hii tunaita estrogen dominance. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuleta estrogen na progesterone pamoja. Ila wanaume testosterone level inakuwa chini sana, inashuka, na hapa ndio wanapoteza nguvu za kiume, wanakosa focus, wanakosa raha, wanaanza kupungua kujiamini, misuli yao inaanza kuwa wiki. Badala ya kufocus na madawa ya kuongeza nguvu za kiume, focus na kubadilisha chakula na kutumia virutubisho vya kuongeza homoni ya testosterone. Natoa warning, usitumie chemical base kwa sababu homoni hazijui chemical. Endocrine system haijui chemical, inajua chakula, inajua virutubisho. So jitahidi sana kutumia vitu ambavyo vitaupa mwili wako nafasi ya kujirepair. Hii ndio maana katika umri wa ujana unapaswa kujua jinsi ya kuishi, maana ukifika hii stage, Mungu amekupa nguvu na afya, upo kwenye miaka 40 kwenda mbele, anza kujifunza virutubisho, dawa za asili, vitu ambavyo ni vyakula, vitu vinavyotoka kwenye nature vinavyosaidia kubalansi homoni zako. Menopause na andropause inakuwa ngumu sana kama ulikuwa na maisha ya ovyo kipindi cha ujana wako. Wewe ni wale wa kukesha baa na kunywa pombe usiku kucha. Wewe ni wale ambao haujali unakula chochote. Unapokuwa mtu mzima, menopause inakuwa ngumu kwa sababu mwili wako umekuwa umedeteriorate. Kumbuka, stage ya menopause na andropause ni kutoka ujana kwenda utu uzima au uzee. Na haya ni mabadiliko kwa sababu wanawake wamefikia ukomo wa hedhi, yani pia ni ukomo wa kuwa productive, ukomo wa kuzaa, lakini pia wanaume wanabadilika kutoka ujana kwenda uzee, japokuwa wanaume wao wanaendelea kuwa productive. Hapa ni kipindi wanawake wanapata mabadiliko ya miili yao, wanaonekana watu wazima. Kama ulikuwa upewi shikamoo, hapa ndio muda utapewa shikamoo, maana sura yako inaonekana umekuwa mtu mzima. So jikubali kwenye hiyo stage ulionayo, usilazimishe kuwa kijana, umeshakuwa mtu mzima. Jikubali, jitunze, jielewe katika hiyo stage, ujue ni kitu gani unatakiwa kufanya na ili ufanye kwa umakini na kuhakikisha kwamba afya yako kwa wakati inakaa salama. Wanaume hichi ndio kipindi wanaanza kupata enlargement ya prostate, yani tezi dume inaanza kutanuka. Ukifika miaka 35 40, utaanza kuona mabadiliko katika swala la tendo la ndoa na mfumo wako wa afya ya tendo la ndoa. Kipindi hiki ndiyo kipindi ambacho tezi inaanza kuenlarge. Kumbuka, tezi dume ni tezi unaozaliwa nayo, kazi yake ni production, inasaidia uzalishaji. Kwa hiyo unapokuwa mtu mzima, inapo slow down, inaacha kuzalisha kama ilivyotakiwa, inaanza kupungua. Hii inaweza kuchangia Enlargement ya prostate. Kama nilivyosema, tendo la ndoa linakuwa sio kama alivyokuwa kijana. Hichi ni kipindi anatakiwa aongeze matumizi makubwa ya vyakula vyenye zinc na kujua virutubisho vya zinc vya kutumia. Kumbuka, kila unaposhiriki tendo la ndoa kama mwanaume, kile unacho release ni zinki na enzymes. Eh? Maana yake umekuwa ukiachilia zinki na kumpatia mke wako miaka na miaka. Sasa umefika miaka 40, zinki imepungua. Zinki ndio inaruhusu production ya seli. Seli ni wewe, trillion of cell ni wewe. Maana yake ni nini? Unaanza kupungua. Kama unaanza kupungua, umefika miaka 40, anza kutumia virutubisho vitakavyoruhusu seli zako kuwa produced inavyotakiwa. Hatua hii itakusaidia kuchelewesha kutanuka kwa tezi dume, yani prostate enlargement. Hatua hii itakusaidia kuchelewesha uzee na kupunguza symptoms zinazoambatana na umri. Hatua hii itakusaidia kuzeeka graceful, kuzeeka katika hali nzuri. Symptoms zinazoambatana na andropause ni pamoja na hot flashes. Kama wamama, wanaume pia mnapata hot flashes, mnatoka jasho lisiloeleweka, kunyonyoka nywele. Hapa ndio kipindi wengi wenu mnapata vipara, kuongezeka uzito, haswa kupata kitambi. Hapa ndio muda mnapata kitambi ambacho mlikuwa mjapanga, yani mnashangaa tu, bwana ni kawaida tu, lakini ghafla nimepata kitambi. Okay, wengine wana neema walipata vitambi mapema, lakini kuna ile stage umefika sasa, unaona mwili wako ni kama umeachia, unanenepa zaidi. Kumbuka kipindi hichi unahitaji kupromoti homoni ya kiume, testosterone hormone. Unachotakiwa kufanya, ongeza matumizi ya zinc, tafuta vyakula vya zinc, vyakula kama mbegu za maboga, maboga yenyewe, vyakula vya mizizi, supplement za zinc. Tambua kuelewa aina gani ya zinc ni nzuri na kiwango gani. Huwa nashauri usitumie chini ya miligramu 20 kwa siku, itakusaidia sana. Lakini pia hichi ni kipindi unatakiwa kupata vitamini B kwa wanawake na wanaume. Vitamini B ni muhimu sana, haswa B12. Ukiwa tayari unapata ganzi, mwili unawaka moto, na kushauri upate vitamini B12 kwenye damu. Vitamini B kwenye vyakula inapatikana kwenye mayai, lakini sana sana kwenye red meat, yani kwenye nyama. So wale ambao wanaacha nyama, tafadhali hakikisha unatumia supplement ya vitamin B. Hii ni chakula cha mishipa, itakupunguzia symptoms nyingi ambazo zinaambatana na mishipa, kufa ganzi, mwili kuwaka moto, kukosa focus, confusion. Vitamin B itakusaidia. Hakikisha unapata jua la asubuhi, vitamin D. Hiyo ni catalyst ya homoni. Ili homoni zako zifanye vizuri, lazima upate vitamin D au vitamin dada, tunasema D. So hivi ni vitu vya kawaida ambavyo vilipashwa kuwa kwenye chakula, kwa sababu kwa kawaida vyakula vyetu vya asili vinavyokuwa kwenye jua vinapokea hizi vitamini. Yes, zinapokea vitamin D, vinapokea minerals, kwa sababu ardhi ndio inaipatia chakula mimea. Ardhi inabeba madini yote yanayomform binadamu, lakini ardhi ndio inapatia mimea madini na virutubisho vingine. So jifunze ni vyakula gani ukitumia vitaupa mwili wako uwezo. Asante kwa kutufollow na kushare. Hakikisha wengi wanajifunza zaidi. Ni Dr. wako Elizabeth Lema, Naturopathic Doctor kutoka CORNWELL Tanzania. Sisi ni watengenezaji wa dawa asili na virutubisho hapa Tanzania, na ukihitaji virutubisho vya asili kabisa kutoka kwenye ardhi ya Tanzania, wasiliana nasi, tutakupatia. Mungu akubariki, uwe na afya njema. Tutaendelea kujifunza menopause, andropause ili tujue position tulionayo. Mimi nimepitia, nimejifunza, nimepractice. I know what I'm talking about. Mungu akubariki.